Zindua toleo jipya za sera za chama chetu tukiwa katika hali ya siasa ya uhasama ambao kwa kweli haustahili kuwepo. Vyama vingi vya siasa kihistoria katika mataifa mbalimbali yaliyoendelea na yanayoendelea vimekuwa ni chachu ya kuleta ushindani wa hoja, ushindani wa mitazamo, ushindani ambao unakuwa ni msaada kwa wenzenu walio katika utawala, na ushindani ambao unatoa uhuru ulio mpana kwa wananchi ambao wote tuna wajibu wa kuwaongoza kwa kupitia sera zetu. Kwa ndugu zangu wageni wetu, sera ni mawazo na dira inayotambulisha misingi, imani, mitazamo na dira ya chama cha siasa katika masuala matatu muhimu katika uhuru wa binadamu ambayo ni mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi na mambo ya kijamii. Huwezi ukajenga maendeleo kama hakuna demokrasi. Kama kuna mtawala ama kiongozi yeyote anayefikiri anaweza kusukuma maendeleo ya nchi bila kuheshimu misingi ya demokrasi, misingi inayoheshimu haki za binadamu, misingi inayotoa haki za watu kusikilizwa, misingi inayotoa haki za watu kupata taarifa, misingi inayotoa haki za usawa kwa kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, misingi inayosimamia maendeleo, misingi inayotambua kwamba private sector ni sekta muhimu, ni engine ya ukuzi wa uchumi wa taifa. Huyo kiongozi anajidanganya. Mwalimu alisisitiza lazima turudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ndio tukaanza mfumo wa vyama vingi vya siasa katika mazingira yalikuwa magumu vile vile. Lakini ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi, ndugu wageni wetu, ni process, ni mchakato ambao hauishi kwa siku moja. Inawezekana sisi tutapambana, tutafika mwisho wa uhai wetu, vitakuja vizazi vingine vitaendeleza mbele na kuendeleza mbele, hatimaye demokrasia ya vyama vingi itatamalaki katika nchi yetu. Kwa hiyo hatustahili kukatishwa tamaa kwa njia yoyote na yanayoweza kutokea chini ya utawala mmoja katika mlolongo mzima wa ujenzi wa demokrasia. Anaweza akaja mtawala akavuruga, lakini nimesema mapema katika hotuba yangu kwamba hakuna mtawala ambaye ataishi milele. Mtawala yeyote, awe mzuri awe mbaya, atafika muda ataondoka katika madaraka yake, watakuja wengine. Lakini safari ya ujenzi wa demokrasia ni safari ya kudumu katika maisha yangu, katika maisha yenu, katika maisha yetu. Kwa hiyo baada ya kupata approval ya Mwalimu kipindi kile, tulianza kujenga sera. Na sera hizi kadiri chama kinavyozidi kukua, kinavyozidi kupata watu wengine wenye uzoefu wa uongozi, tumeendelea kumodify sera zetu. Chama chetu kimepata fursa ya kuwa na viongozi mbalimbali ambao ni waandamizi. Tunaona leo tuna mawaziri wakuu wastaafu, walikuwa wa jamaa hawa. Leo tuko nao katika uchumi wa soko. Tuna wanazuoni wengi tu kama kina Profesa Baregu, kina Profesa Safari na wengine kadha wa kadha. Tuna wabunge ambao wametoka katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu wenye uzoefu tofauti. Lakini aidha tuna viongozi na marafiki wengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunapotengeneza sera tunalazimika kusikiliza mawazo ya watu wote hawa. Na hata jamii pana ambayo tumeialika siku ya leo, wakiwemo watu wengine kutoka serikalini wamo humu ndani. Tunataka wapeleke ujumbe wetu kwa walioko madarakani kwamba hiki chama sio chama cha ugomvi. Hiki ni chama ambacho kina mapenzi mema kwa nchi yetu. Watu wake wanafanya kazi ya utafiti. Watu wengi wanaangalia nini tulikotoka, tumefika wapi na tunastahili kwenda wapi. Tuna mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu na tuna uwezo mkubwa wa kulisaidia taifa letu kwenda mbele.
Tumeanza safari ndefu sana ya kuhakikisha kwamba tunawapa Watanzania uongozi sahihi.
Najua katika siasa zetu za nchi zinazoendelea kumekuwa na hotuba mbalimbali na maneno mbalimbali yanayohitaji kukidhi mahitaji ya wakati huo, lakini sio mahitaji na matakwa ya jamii ya muda mrefu. Ndio maana katika kipindi hiki tunaweza tukasikia kwamba tunatekeleza ilani ya chama fulani, tunafanya shughuli fulani. Tumekuwa taifa ambalo ni la kivyama zaidi, lakini sio taifa ambalo lina lengo kubwa la kujenga uchumi endelevu na ustawi kwa wananchi wake. Katika taifa letu tuna utamaduni, kila baada ya uchaguzi huwa tunatengeneza mpango wa maendeleo wa taifa ambao unadumu kwa miaka 5. Na kila mwaka tunatoa kwenye ule mpango mkubwa mpango wa mwaka mmoja mmoja. Na hiki ndo kitu kinachotekelezwa na taifa na si ilani ya chama chochote cha uchaguzi. Kwa hii.
Mimi kama waziri kivuli wa mambo ya nje, watakapopata hiki, na ni encourage Watanzania wote waweze kusoma hii sera ambayo tumezindua leo, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote na wale ambao hawana chama na serikalini pia waweze kupitia waone ni vipi wanaweza pia kutumia kwa muda huu ambao umebaki, bado kama miaka miwili kabla hajafika 2020 ambao tunaenda kwenye uchaguzi tena, ambapo na imani kabisa Chadema inaweza kupata ridhaa ya kuweza kuiongoza nchi. Lakini kama waziri kivuli wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, sera namba 12 ambayo inazungumzia mambo ya nje tumecategorize kwa nafasi na sehemu tatu kuu. Kwanza ni mahusiano ya kimataifa, lakini pia tuna kuhusu uhamiaji, lakini pia tuna uwekezaji wa kigeni. Mahusiano ya kimataifa katika nyanja za uchumi, ulinzi, tamaduni pia. Lazima ukiwa na mahusiano mazuri, sio kanda tu ya Afrika Mashariki, jumuiya na jumuiya zingine za mataifa, that means tutakuwa tunaweza kuwepo na uhuru na matabaka ya kutembeana baina za nchi na kufanya kazi. Lakini kingine tumeangalia uhamiaji. Sisi tuna encourage sera nasema sera yetu tutapelekea kutunga sheria na kanuni kuhusu raia pacha, ili sasa wale Watanzania walioko nje waweze kuwa huru kuja kuwekeza Tanzania, lakini pia waweze pia kutafuta some investors na kuleta mitaji kama hiyo. Lakini pia kingine kuwa na sheria rafiki ya uhamiaji. Yaani leo mtu anataka kutoka India kuja kufanya kazi Tanzania, kutoka Uturuki, awe free, asibanwe bane sana, ili kuweza kuencourage kwanza inakuwa ni mwingiliano wa tamaduni mbalimbali. Ukiwa na mwingiliano wa tamaduni mbalimbali, pia hata thinking yetu inakuwa iko tofauti zaidi kuliko sisi tunajinaro tu wenyewe na thinking ya Kitanzania tu ile ile, tunaishi Tanzania tu ile ile, tunashindwa kujua mataifa mengine yanafanya nini na kwa nini yanapiga hatua. Lakini pia ukija kwenye sera ya uwekezaji wa kigeni, nao pia ukisoma kitabu kile utaona kabisa kwamba tunajua kabisa tuki-encourage wawekezaji wakaja kwa wingi Tanzania, uchumi utakuwa, kutakuwa kuna fursa za ajira, tutakuwa tunapata utaalamu, expertise kutoka huko, lakini pia tutaweza ku move from one place to another kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, ni waombe wana Tarime, niombe serikali isome hii sera ambayo leo Chadema tumezindua. Ni nzuri sana. Sura kuanzia ya kwanza mpaka ya 12. Yeah.
Mwenyekiti ametambulisha kwa mara nyingine sera za chama chetu cha Chadema ambazo zimekuwa refined kuendana na hali ya sasa. Misingi ni ile ile, lakini zimekuwa refined ili ziendane na mazingira ya sasa hivi. Na kama ambavyo wenyewe waandishi ni mashuhuda, tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi nchi yetu au vyama vingi vya siasa ama hata wananchi hawachagui mgombea kwa sababu anajua chama cha huyu mgombea kinasimamia nini, ila wanachagua mgombea kwa sababu mgombea ameweza kuongea vizuri sana na kushawishi dhidi ya wagombea wengine. Sasa kitu ambacho kimefanyika leo ni kwanza kutaka kufanya umma wa Tanzania ujue kwamba kila chama cha siasa kina misingi ama kina mambo kinachoyasimamia. Na baada ya kugundua hivyo, then hatua ya pili ije wananchi sasa wakishajua chama hiki kinasimamia na nini, tukija kwenye chaguzi wachague chama ama mgombea kwa sababu wanajua hiki chama kutokana na misingi yake ama msimamo wake wa kielimu ama msimamo wake wa kiuchumi ama msimamo wake wa kijamii ama msimamo wake wa kisiasa, tukikichagua kitatutoa hapa kwenda mbele.